Hawa mashehe wametoka huko walikotoka, wametufuata sisi. Sasa wametufuata sisi na mambo yetu, halafu tunawaacha uwanjani na watoto, sisi tunaenda shamba. Tusifanye hivyo jamani, tafadhalini. Sheikh Yusuf, tafadhali. Lisha roho zetu. Lisha roho zetu tafadhali. Sisi bwana ni tawi la Mahadi Shamsul Maarif. Kwa hiyo akishakuja mudiri ni mgeni rasmi, sasa hawezi kutanguliwa. Hawezi kutangulia yeye akaja mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Mimi labda nisitoe wadhi, lakini ni shauri tu, kwa sababu ni mzoefu sasa kwenye ndoa, na mimi sasa ni katika wazoefu kwenye, ukishapita miaka 10 wewe mzoefu. Mimi nimepita miaka 10 mara mbili. Kwa hiyo nimezoea ndoa, sijaizoea lakini naijua baadhi ya mambo yake, japo sio yote. Na darasa inaanzia hapo hapo, sio yote. Pamoja na miaka yote hiyo sio yote. Kwa sababu ndoa ni jambo kubwa. Dalili ya kwamba ni jambo kubwa, ndoa ndio moja ya sababu Mwenyezi Mungu alioifanya sisi tuwepo wote hapa. Kila unayemuona katika dunia sehemu kubwa ni ndoa, si ndivyo? Kama wanadamu wanaongoza nchi wametokana na ndoa, wana matajiri wakubwa, mashehe wakubwa, ulamaa wakubwa waliopita, mpaka yeye Mtume Muhammad. Basi ndoa ni jambo kubwa. Kiramul fi'li tukaddaru bikiramil fa'il, ile thamani ya kitendo hupimwa kwa thamani ya yule mtendaji. Mtume naye alioa na mitume wote walioa. Ni dalili kwamba ndoa ni jambo kubwa, kama vile Mtume anasema kharajtu min nikah walam akhruju min sifah min adama ila an waladani abi wa ummi, mimi nimetokana na ndoa, sikutokana na uzinifu. Tokea kwa Adamu alayhi salam mpaka aliponizaa baba yangu na mama yangu. Kwa ndoa ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo inahitaji semina za mara kwa mara, mafunzo ya mara kwa mara kwa watu wanaooa. Japokuwa katika moja ya kanuni ya kufanya mambo makubwa ni mtu asio kwenye emotion, au kumwambia mtu jambo kubwa asio kwenye emotion. Emotion ni zile hisia za juu sana. Sisi wote tumeoa, tunajua kipindi hiki tukiwa kwenye jambo la kuozeshwa, maneno unakuja unayakumbuka baada labda mwezi mmoja, miezi miwili, lakini huwezi kukosa kabisa. Ndoa inahitaji kuepuka mambo haya, itakusaidia talaka isitokee. Yaani kuna vitu ambavyo vinaihatarisha ndoa. Moja ni mazoea. Ndoa usiizoee, kwa sababu mazoea yanaleta dharau. Jambo kubwa ukilizoea linaleta dharau. Ndoa tushasema jambo kubwa, lakini wewe unaweza ukaliona ni dogo kwa sababu ushazoea. So unamwona mkeo huyo, nafahamu bila ya shaka, maana mimi nachukulia uzoefu. Hapo ulipokaa ushamuona si zaidi ya mara mbili, haipungui mara tatu. Ushaona kivuli chake kinapita.
Na si ajabu hata harufu yake nzuri umewahi kuisikia uko hapo hapo. Lakini ukishazoea hayo mambo hayapo kabisa. Utamuona ni mtu wa kawaida na uzuri wake utakuwa umeondoka kama utazoea, kwa sababu wale watu wa Ulaya kuna maneno yao mazuri, i'malul kalami aula min ihmali, kwamba kuyatumia maneno ni bora kuliko kuyapuuza kama yana kheri. Hasa familiarity breeds contempt, mazoea huwa yanazalisha dharau. Pamoja na kwamba familiarity, mazoea yanaweza akazalisha comfort na discomfort. Walimu naona tunaenda vizuri. Yanazalisha faraja wakati mwingine mazoea, na yanazalisha karaha. Lakini ile faraja mara nyingi ni kwa sababu ya kuzoea pia, lile jambo unaliona pia ndogo. Unaweza ukaizoea dhiki ikageuka kuwa faraja kwako, huoni tena kama ni dhiki, lakini kwa sababu ya ni kubwa. Lakini kwa hiyo jitahidi kwa kila hali kuondosha mazoea. Moja ya njia ni suhbatul akhyar, suhubiana sana na watu wa kheri ni jambo la pili litakusaidia sana kwenye ndoa, kwa sababu watu wa kheri wanazalisha kwenye moyo uchangamfu wa imani na pawa ya imani. Ukisuhubiana na watu wa kheri, wana nuru, Mwenyezi Mungu mwenyewe anazijua. Hata kama hakusema kitu, lakini ukisuhubiana naye kuna jambo utakalolipata, ndoa yako itaimarika. Suhbatul akhyari lilqalbi dawau, dawa yazidu fil qalbi nashatan wa quwa. Kusuhubiana na watu wa kheri ina kwenye moyo nini? Dawa, inazidisha kwenye moyo uchangamfu na nguvu. Na kusuhubiana na watu wa shari inazalisha kwenye moyo maradhi. Kwa hiyo hiyo na nukta nyingine. Kipindi hiki ni kipindi cha kuchuja sana marafiki. Ukiwa tu kila rafiki ni rafiki yako, ndoa inaweza ikaingia mushkeli mkubwa. Katika hao marafiki, hata kama unampenda vipi, umwekee mpaka. Ndoa nyingi zinavunjika za vijana wengi kwa sababu wanawaiga watu wa Ulaya, naye anaona ni uzungu, ni usasa, mke wake naye kukumbatiwa na rafiki yake, naye akimkumbatia mke wake, yule bwana anamtazama yule anamkumbatia mke wake, anamwambia poa. Ni mambo ya kuiga, lakini anavunja sana ndoa. Wakati mwingine inafikia mpaka mtu anakutwa ndani ya chumba cha mkewe kakaa, lakini eti ni rafiki, rafiki mpaka chumbani. Sasa ile habari ya kuiga kila kitu kinachotoka nje itahatarisha sana ndoa. Hii inatakiwa kujitahidi. Ndoa lazima iwe na mipaka, rafiki awe na mipaka. Lakini jambo lingine ambalo linahatarisha sana ndoa ni kutotumia mustalahul hadith, ilmu ya hadith. Mimi naona pia inatusomesha katika maisha yetu ya kawaida, inatusomesha namna ya kupokea habari huku huku kwenye mitaa yetu na maisha yetu. Kuna watu ambao habari zao ni dhaifu, na kuna watu ambao habari zao ni sahihi, na kuna ambao habari zao ni hasan, kuna ambao katika udhaifu ni maudhuu kabisa, hazikubaliki kabisa.
Kuna mtu ambaye hajawahi kusikika akizungumza ukweli hata siku moja, na akizungumza ukweli watu wote wanabonyezana kwamba yani haaminiki hata siku moja. Huyu sasa anakuletea habari ya mkeo na wewe unaichukua ni habari. Ni kutoelewa kanuni za Uislamu katika habari. Kuna mtu ambaye ni mwadilifu sana, Ni mwadilifu sana, hasikiki sikiki akizungumza uongo wala kufitinisha watu wala kuchonganisha watu. Akikuletea habari ya nyumba yako, hiyo ni habari, usiipuuze, lakini isikupelekee kutoa talaka. Ichukue ile habari kama ni habari. Lakini kuna habari ambayo akaleta nani? Fulani. Hii ngoja kwanza ikae pembeni. Qur'ani pia inatuambia in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, kwamba kikujilieni fasiki na habari yoyote ile, basi chunguzeni, ibainisheni. Fasik, mtu ambaye yuko nje ya sheria. Kwa hiyo moja ya vitu vinavyohatarisha ndoa ni sisi wanaume, hata hawa wanawake, kutovumilia kila habari kuifanya ni habari. Lakini jambo la tatu ni hilo la kuruhusu watu kando, watu kando kukaa pamoja na, yani wanaume, watu wa jinsia tofauti. Siku hizi hata wakiwa jinsia moja inabidi utafiti, yani usiridhike tu, si ajabu kuna mtihani. Lakini wakubali vipi mkeo akae faragha kila wakati na wanaume, kisa unaogopa kuambiwa una wivu? La yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithahuma, hakai faragha mwanamume pamoja na mwanamke ila sheitani anakuwa ni watatu wao. Hakuna. Na wapo jamani, wapo watu mke anaulizwa kabisa kwamba yule ni nani wako, asema rafiki yangu. Ha, rafiki yako bwana mme? Rafiki yangu tangu zamani tu, kwa my classmate, is my classmate. Sasa we bwana usitishwe na Kiingereza. Unatakiwa uchukue hatua, umefahamu? Usikubali hiyo. Yani kwa ufupi, unaona haya tunayokueleza ni kwamba yote ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndoa zinaharibika kwa sababu watu hawataki kuishi kimtume mtume. Anataka aishi kwa force ya marafiki, force ya watu wa vijiweni, kwamba wewe unakuwaje na wivu kiasi hicho bwana? Afata tu kanuni za Mtume ili utengeneze ndoa yako. Unajua ndoa ikishakuwa kwamba mume au mke hamwamini mwenzake mmojawapo, tayari mapenzi yanaanza kumomonyoka. Mapenzi yanaanza kumomonyoka. Lakini jambo lingine ambalo ni hatari kwenye ndoa, nimemsikia mudiri hapa na mimi nalitilia nguvu, kwamba ndoa yako usiruhusu ikaendeshwa na watu wa pembeni. Dereva wa ndoa yako ni wewe, kama ulivyoambiwa na mudiri kwamba ndio kawamu, ni msimamizi. Usiruhusu, ikiwa hapana budi kwamba lazima upate msaada wa fikra. Sasa sio kila mtu lazima awe mtu wa kisawasawa. Ndoa nyingi bwana zavurugika kwa sababu madereva wa ndoa wako pembeni. Yaani mume anapangiwa tu kwamba leo kampige mateke leo.
Naye akifika anapiga mateke. Leo sijui usiseme naye, anafuata hivyo hivyo. Bwana, ndoa ikiwa hivyo tena sio ndoa. Ndoa si nyinyi wawili tu. Na ukiondoa hivyo unazuia yale mazoea. Moja njia ya kuzuia mazoea kwa kasi. Lakini pia moja ya kitu ambacho kinaharibu ndoa ni kuuliza historia. Kuna wanaume ambao wanauliza uliza historia, tena anataka historia chafu, lakini hayuko tayari kusikiliza, lakini anauliza tu, hebu niambie kabla ilikuwaje huko? Allah. Sila tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum, msiulize ulize bwana mambo ambayo kama akidhihirika yatakupeni huzuni, yatakuhuzunisheni. Unauliza mwenyewe afa, niambie tena, ukiuliza niambie tena, lakini kila unavyoambiwa unazidi kujaa upepo. Utajiua haraka, utajiua haraka. Ni moja ya njia ya kutaka kufa haraka. Wewe anzia hapo hapo ulipoanzia, usiangalie nyuma. Usigeuke nyuma, na wala usitake kusikia habari za nyuma. Tena weka nia kwamba huyu mke wangu ni waliyatullah. Uweke hivyo, utastarehe sana. Lakini ukisha bwana, huyu rafiki wa ibilisi huyu memua, lakini ukishakuwa hivyo, muhimu sana ndoa itadumu. Lakini ndoa inashikiliwa na gundi. Gundi za ndoa ni tatu: huruma na mapenzi na kuthamini na kujali. Kuthamini na kujali ni kama kitu kimoja. Hizi ni gundi tatu za ndoa. Hapa wote hizi tunazo. Kuna ambao wako kwenye ndoa lakini mapenzi hakuna, wala kule kuthamini kwa thamani yake kwa mke pia haipo. Yeye hathaminiwi na si ajabu naye hamthamini huyo mke. Wote wanaishi kwa kitu kimoja tu, mke anamhurumia mume na mume anamhurumia mke, kwamba huyu mzee sasa ataenda wapi? Na huyu mtoto wa watu nishamzalisha watoto wengi hivi, anakwenda wapi? Sasa isifikie ndoa ikishafikia kwenye huruma, jua imefikia hatua ya mwisho, inapumulia gesi. Imefikia hatua ya mwisho. Ndoa inatakiwa iwe na upendo mwanzo mpaka mwisho, lakini huu upendo unamomonyolewa na baadhi ya vitu. Msingi wake mkubwa ni kumwacha Mungu na Mtume. Msingi wake mkubwa sana ni kumwacha Mungu na Mtume. Unajua hakuna jambo zuri katika maisha ya ndoa kama kumwamini mkeo na mke akakuamini wewe. Lakini ili wote muaminike, ijitanibu mawadhi atuhami. Wewe mwenyewe ujiepushe mazingira ya kutuhumika. Unajua simu yako ikishakuwa na password, mpaka kwenye message kuna password, kwenye picha kuna password, si kwenye kule kwenye screen password. Na ukiingia chooni unaingia na kanzu na koti unaiweka hapo. Mwenyewe ushajiwekea kwenye mazingira ya kwamba ile simu atakuwa anaivizia time yoyote, kwamba hii ina nini, ina jambo tu. Lakini ikiwa huko hivyo hufuatiliwi, umefahamu? Unakuwa na amani na raha, huna hofu. Lakini tukiambiana, sisemi huu msikiti, mimi nazungumzia tu watu, sisemi mliokuwepo msikiti, nazungumzia watu. Tukiambiana hembu Ni nani ambaye simu yake haina password? Anyoshe kidole. Wapo watakaotoka, lakini wawili watatu. Na mtu ambaye anaweza akaiacha simu yake kitandani wiki nzima, akasafiri, alafu hana maneno huko, hana pressure alipokwenda kwamba si imefunguliwa, si imefanyaje. Tukiulizana ni wangapi, ni wangapi, ni sisi wote tu tuseme Mwenyezi Mungu tunusuru. Basi mzee, nakupongeza sana kuishi kwenye ndoa. Ndoa ni subira na sio uvumilivu. Ndoa ni subira, sio uvumilivu. Uvumilivu ni wa mwanadamu yoyote. Muislamu, asiyekuwa Muislamu anakuwa na uvumilivu, binadamu yoyote. Lakini subira ni ya muumini. Ndoa inaendeshwa na subira. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'as sabirin wabashiri sabirin. Unadhani ambaye sio muumini anaingia hapo? Kwa hiyo subira ni kitu kingine. Subira ni kuridhia qadar. Msingi wake mkubwa ni kuridhia qadar. Sasa mjenge jenge mkeo, na yeye mruhusu wa kujenge, mjengane kwa nasaha, uruhusu wa kunasihi, na yeye umwekee mazingira akuruhusu umnasihi, mpaka mfikie daraja ya kuwa na subira, kwamba ikiwa hamkula wote mnasema qadarullahi masha Allahu kana, mnasema Mungu ametupenda. Mkipata balaa, kheri na shari kwenu mnaona ni jambo la kimungu tu, ndoa itakuwa salama sana. Lakini lingine, usikubali kuiga maisha ya mtu mwingine bila sababu ya msingi. Sasa kila mmoja na sio kaona tu huyu bwana kaoa kanunua gari ghafla tu, nawe sasa unataka uache madrasa uende ukanunue gari Ukafanyeje? Hapana, hayo hivyo. Kila mmoja na mipango yake na kanuni zake na mambo yake. Usije ukaiga kanuni na mipango ya mtu mwingine. We tulizana kwenye mwongozo, walillahi alhamdu. Mbele yako kuna watu ambao wa hakika kabisa kwa Mungu kukuongoza, washike sana, ndoa itakuwa salama na furaha. Baada ya kuyasema hayo, Mwenyezi Mungu akubariki sana na ambariki mkeo. Mungu ajalie muwe na kizazi kilichokuwa chema, kizazi kinachomjua Mungu na mtume. Mazito yote afanye mepesi. Basi niliona nitumie fursa hii mimi nikupe hizo mafunzo, sio mawaidha,
Tuingize wote kwenye hiyo dua bwana.
wa kupata kizazi chema. Huyu bwana na wote inshallah. Allahu barik lana jamia waftah lana kulla khair birahmatika ya arhamar rahimin. Lakini mimi naona kila tukikutana na mudiri tumuombeeni dua mudiri sana. Yani kila naomba kwamba kila tukiswali, kimaliza kuswali neno moja muombe dua mudiri, alafu omba mambo yako mengine. Mwenyezi Mungu atuwekee na azidi kumuimarisha mahala popote. Ni fahari yetu kwa hakika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, tumesikia nyasia zako. Inshallah Mungu atatuwezesha kuzifanyia kazi. Ndugu zangu, hapa msikitini hapajawahi kuwa na utulivu kama wa leo. Tunaomba uendelee. Mmeona hayo mafunzo shekhe anasema, sio anatoka kwenye kichwa chake, ni mafunzo ya mtume wetu. Hiyo ni miongozo ya Bwana Mtume.
Kwa hiyo mafunzo ya Mtume ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi, hata kama kungezungumzwa masaa yote na siku zote hayaishi. Tusiingie jamani msikitini mara moja tu na kutoka. Hebu tuweni watulivu inshallah, na tusikilize hasa kwa masikio yale ya nyoyoni. Shekhe, tunakuomba.